Dada, mambo?
Yako sawa.
Eti samani, kulikuwa kuna kabinti nilikuwa nakafuatilia hapa, ila ghafla sikaoni. Ila anyway, tuachane nayo. Moyo wangu ulipokuona wewe umeshtuka na ukarudi ndani. Kiufupi nimetokea kukupenda mama.
Okay, sawa. Nifate.
Kweli? Tunaelekea wapi?
Kacholi, mbona sasa hivi hauna muda na mimi? Na isitoshe, toka mimi na wewe tumezungumza mara ya kwanza, hatujawahi kupata tena muda wa kuzungumza.
Naomba unipe muda, maana kwa sasa kuna kazi nimepewa kwenye himaya. Nikimaliza tutazungumza.
Basi sawa.
Ish. Mbona tumesimama?
Kwani tunaenda wapi?
Ish. Wewe umeniambia kwamba nikufuate. Sasa unaponiuliza kwamba tunaenda wapi, unanichanganya.
Oh, unafuata nyuki ule asali.
Yeah, kama kuna asali nipatie, maana mimi asali nazipenda.
Sasa ngoja nikuonyeshe uchungu. Nisubiri na kuja.
Okay, sawa, lakini asali huwa haina uchungu. Mimi nakusubiri ukaniletee, ulete asali nyingi eti.
HazinaYaUfalmeWaSemu.
Sumve, kwa nini unarudia kosa ambalo nishakuzuia?
Hapana, mimi kuna kitu nilikuwa namuuliza tu.
Huyu kijana inaonekana ni mgumu sana kuelewa. Sasa nitamfurahisha.
Ya ufalme wa Semu.
Kuki, nimekuita hapa kwa dhumuni moja. Ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi tena katika himaya hii. Maana ulinzi katika himaya hii umepooza sana tangu Mwakibuja nilivyomwagiza kwenda kumtafuta Ngole. Kwa hiyo nawatuma pamoja na Nyundo mwelekee kule gerezani mkaweke ulinzi wa kutosha. Naamini mmenielewa. Nyundo mwaweza kuongozana na Mkuki.
Hazina ya Ufalme wa Semu. Uchua madaraka na nguvu ya hazina.
Afadhali nimekutana na wewe Bwana Sambe. Kuna jambo ambalo silielewi
Ni jambo gani hilo?
kuhusu kijana wangu Katanga. Mpaka sasa sijamuona. Vipi, unaweza ukajua alipo au kuna sehemu umemwona?
Hapana, sitambui kuhusu hilo. Kwani mzigo wa kufikisha?
Hazina.
Kinara, unajua hawa wanatuona kama miguu yao,
Ni kweli wanafikiri sisi hatuna nguvu, kumbe tuna nguvu zaidi yao.
Mzigo ulifika, ila toka amefikisha mzigo leo siku ya pili haonekani. Endapo ukimuona niambie, maana ni wa muhimu sana.
Sawa, nikimwona nitakupa majibu. Ila kwa sasa niache nielekee huko na kwenda.
kitu ambacho hawakijui. Tunaona wao kama watoto wadogo, lakini nina mpango.
Ni mpango gani huo Nyanjige?
Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Bado sijajua. Hebu nijuze, kwa nini umeniita hapa?
Nimekuita hapa kwa sababu naona unaenda kinyume na mpango wetu. Mbona unashindwa kueleweka sasa? Upo upande wangu au upande wa maadui?
Hapana, mimi sijajitenga na wewe, labda ni mashaka yako tu.
Ni kweli, maana nakuona umeanza kuwa mkimya, hutaki kunishirikisha kwenye jambo lolote.
Kipepeo, hebu subiri kwanza, kuna jambo nimekumbuka. Kuna taarifa nimepewa kuwa kijana wa Kisatu haonekani, au labda unatambua alipo.
Hapana, mimi sitambui.
Halafu mbona kama vile una wasiwasi?
Hapana, kuna kazi naiwahi yuko nyumbani, wacha niondoke. Ni hicho tu ndicho nilichokuwa nimekuitia.
Hazina ya
Mbona ana wasiwasi? Inaonekana kuna kitu anakijua ananificha. Ila nitamfurahisha. Mimi ndiye Sambe Odoro Wedere.
Kijana, nimekuleta hapa kwa sababu nataka uniambie hiki kitu ni nini?
Hazina ya ufalme wa Semu.
Kione hiki nacho. Hiyo ni iPhone. Tena hiyo ni simu yangu. Na nimemiss kuingia mtandaoni. Naiomba simu yangu.
Hazina ya ufalme wa Semu. Hazina ya ufalme wa Semu. Hazina ya Semu. Himaya